Welcome back to the broadcast, and as earlier promised, we get to loop in Violet Auma, who is in Kakamega County, as she gets to speak to the people there. Violet Auma, thank you so much for creating time. It is interesting to watch the gubernatorial shapings of Kakamega County from what we witnessed the other day. Malala pointing a finger at Boni Khalwale, who as well endorsed him for this particular position at some point. I'm sure there's so much that the people of Kakamega County would say, the coming in of Barasa and so much more. What is it like? Kindly keep us up to tabs, as well as they also weigh in on the national politics.
Yeah, thank you, Linda. Just as you said, yeah, we are in here in Kakamega County. And today's Bunge, we are still here in Kakamega town, where we're talking to wananchi. Above all, other than politics, we'll be talking about, or rather discussing issues of fuel, where many of them, they have had an outcry about fuel prices, especially for the boda boda guys and other motorists. Let me just bring them in. Kakangu, unaitwa nani na wewe unaona maisha inakupelekaje hapa hii Kakamega County?
Mimi kwa majina naitwa Cornelius Sakala. Maisha ya Kakamega County iko juu sana. Kitu ya kwanza
Iko Kakamega ama Kenya nzima?
Kenya mzima maisha iko juu sana. Kitu ya kwanza wamepandisha vitu. Haya mambo ya fuel tena wamepandisha. Chakula wamepandisha, na wanzo wakishika chakula washike mafuta, wanakuanga wameshika huyo wanakuanga wameshika kila kitu. Kwa sababu
So, kupanda kwa maisha, wewe naona kama ni mhudumu wa bodaboda, kupanda kwa mafuta kwako wewe inamaanisha nini haswa, na labda pengine ni challenge gani ambayo utapatana nayo baada ya mafuta kuongezeka?
Challenge iko kwa sababu customer wanataka wabebe na ile pay yenye ulikuwa unabeba zamani, na mafuta iko juu, ukisema uongeze pesa wanaona hauwezi ongeza pesa. So mimi kama driver pikipiki naumia hapo. Unapata customer anataka umbebe na hiyo pesa yenye alikuwa unabeba naye kitambo, ukimwambia mama mafuta sema hawezi ongeza pesa. So mimi ndio naona hukumu hapo.
So kikubwa ambacho unataka serikali ifanye ni nini hasa?
Kikubwa nataka serikali irekebishe vitu kidogo, kitu kama mafuta hii rudi chini ndio usafiri kuwa sawa, kwa sababu hata sasa hii mili ni wasee moja tu, hakuna mafuta kutoa mili huko. So naomba serikali ipunguze, irudi chini, maisha irudi chini, mafuta ikue, chakula ikue, kwa sababu ukishika hizo vitu mbili na kwangu umeshika mwananchi wa chini.
So nyinyi mmeongeza bei?
Sisi kwa pikipiki hatuwezi ongeza bei, kwa sababu unapoambia customer pale pa 50 akupea hata 70, customer anatoka pikipiki anasema hawezi lipa, kwa sababu anasema hata yeye pia hiyo maneno imeaffect hata yeye mtu wa chini. Anaona hawezi lipa kwa sababu ni mtu kawaida kama sisi. So unapata sisi ni ngumu.
Tunapoelekea saa hizi tunaelekea kuchagua viongozi mwezi Agosti 9. Kwako wewe unaona kwamba unataka kiongozi utakayemchagua kwa kiwango chochote kile afanye nini haswa kuhusiana na mambo na gharama ya maisha ambayo kwa sasa unasema kwamba imekuwa juu?
Sasa mambo ya viongozi hapa ndio inakuanga tricky sana, kwa sababu hata unapochagua viongozi wakifika huko tena hawezi kusaidia mtu wa chini. Unapata hao ni serikali na ni ngumu sana kushutumu serikali. So ujue hao kama uongozi hakuna pale penye wana affect, hakuna pale penye maisha inakuwa ngumu kwao, kwa sababu hao ni watu wenye wanajiweza. So wanapofika huko tena hao wanajitengenezea maneno yao, wanaacha sisi watu wa chini wanaongea. So on my side naona hata hao viongozi hakuna kitu wanakusaidia. After all.
Sasa hutachagua viongozi Agosti 9?
Sasa tumeshachagua kwako, lakini sasa tungali tunaumia tu. Tungali tunaumia tu.
Sawa sawa. Kakangu, naomba na wewe usonge, tueleze kwako wewe hisia zako ni zipi kuhusiana na ili swala la mafuta yameongezeka kwa sasa, yamekuaffect kivipi?
Kwa majina naitwa Dennis Juma. Mimi kiukweli hili swala la mafuta kupandishwa bei limeni affect sana, kwa sababu cha kwanza mimi ni mwendeshaji wa bodaboda na bodaboda yenyewe nimechukua ya watu credit. Hiyo ni kumaanisha kila wiki nafaa nilipe pesa, na kwa sababu wamepandisha bei ya mafuta inabidi mimi na mimi nipandishe bei ya ambayo ninafaa nifanyie, kwa sababu nikisema nibebe bei ya kawaida mafuta yataniishia na sitakuwa na pesa. Na kupandisha bei ya bodaboda hivi, customer ambaye anakuja kupanda pikipiki, nitakapomwambia kwamba mahali fulani labda nambebea na shilingi 50, nimbebe sasa na 70, huyo mteja atanitoroka na wataogopa sasa kupanda pikipiki. Hiyo ni kumaanisha kwamba sasa mimi nitashindwa kulipa hiyo pikipiki, watu credit watakuja kuchukua hiyo pikipiki warudishe pesa zangu zenye nimelipa ambazo nilideposit na zenye nimelipa lipa zitaungua hivyo hivyo. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni kwamba watu angalie sisi watu wa chini, kwa sababu hatuna uwezo. Tumejituma kwa bodaboda ili tujikimu kimaisha na tulishe familia zetu.
Watu angalie sisi kama watu wa chini, wasikimbilie tu kupandisha vitu za maisha, hapana. Watu angalie watu wa chini pia sisi, kwa sababu sisi ndo tunaweka pale penye wako. Watuhurumie sisi watu wa chini, watuteremshie mafuta, watuteremshie bei ya chakula, alafu maisha yatakuwa sawa.
Tukizungumzia chakula, ni unaona kwamba ni kitu gani ambacho kimepanda kwa sasa kwako wewe, labda kwa baada ya mafuta kupanda, kuna bei ya chakula kwako wewe ambao umeenda ukanunua ukapata kwamba imeongezeka bei?
Yaani mchele, nilikuwa nanunua mchele kilo moja nilikuwa nanunua shilingi 85. Saa hizi kama una shilingi 240 huwezi nunua kilo 2 ya mchele. Sasa hiyo ni kumaanisha yani kila kitu kimepanda bei, umeona? Mahindi saa hizi yani kila kitu kimepanda bei. Sasa sisi watu wa chini, naendesha bodaboda nitakana nilipe shilingi 500 kwa siku ya pikipiki, na nisipopata shilingi zaidi ya 300 familia yangu mimi haitakula, kwa sababu nisipo 300, hiyo budget ya 300 ni kidogo sana, sio kama hapo nyuma. Kwa hiyo naomba tu watusaidie, kama wana huo uwezo wanao wa kutusaidia, naomba tu watusaidie, serikali watusaidie.
Agosti 9 tunaenda kuwachagua viongozi. Kwako wewe unaona kwamba ni kiongozi aina gani ama ni kitu gani haswa viongozi wanastahili kufanya wakati watakapokuwa wamechaguliwa Agosti 9?
Yaani mimi chenye ninaomba viongozi wetu tutakapowachagua Agosti 9 waangalie maisha ya binadamu wa chini. Tunaenda kufanya uchaguzi ndio, na tunaomba Mungu atusaidie uwe ni uchaguzi wenye amani, lakini kiongozi tutakayemchagua yeyote yule akiingia pale mahali akumbuke wanadamu raia wa nje, yani mwanadamu nini, mwananchi wa chini, maisha ya chini, watu waangalie kabisa.
Mwananchi wa chini. Okay.
Hilo ndio ombi langu kwao.
Sawa sawa, labda pengine nizungumza na kaka nawe, naomba usongee kidogo, tueleze majina yako. Wewe unaona kwamba baada ya kuongezeka mafuta, gharama ya juu, watu wanalia sana, kwako imekudhuru kivipi haswa?
Kwa majina naitwa Joel Musa. Kulingana na venye rais amejaribu kuongeza mafuta, hiyo kitu imenikera sana roho yangu, hadi nimeamua kama ni upande wa kura siwezi piga kitu yenye wanasema ati six piece. Kura yangu mimi nitakuja kupiga kulingana na the way mimi roho yangu imeamua. Hasa sana kama ukienda upande wa Ruto na ukirudi tena upande wa Raila, hao watu wote wawili wamekuwa wako kwa serikali, na hao ndio inafaa washughulikie mambo na mafuta na mambo na vyakula zenye zimepanda juu. Kwa hivyo mimi upande wangu nimeamua nitapigia Wajackoyah kura, ndio mwenye mtu mwenye nitapigia kura kama president wangu Wajackoyah, ndio mwenye nitapatia kura yangu.
Mbona Wajackoyah, unaona kwa Wajackoyah labda pengine ndio atateremsha maisha ama mambo yatakuwa sawa chini ya serikali yake?
Ukilingana na maongezi ya Wajackoyah amesema yeye akiwa rais, hii maua yenye inakuwa kwa streets za mtaa hizi zitakuwa kama ni bangi, na amesema bangi gunia 500 zimetosha kulipa deni ya China. Na kama bangi inaweza lipisha kweli deni ya China, mbona tusimpatie yeye kura? So mimi naona tu afadhali nipatie kura Wajackoyah, atafanya kazi vizuri na maisha itarudi chini. So kwangu mimi nimeamua Wajackoyah.
Okay. Na baadhi tu wale viongozi hapa katika kaunti ya Kakamega, najua japo kuna maisha ya gharama ya juu ya maisha inawadhuru wa wananchi wote, lakini kwako wewe hapa katika kaunti ya Kakamega unataka kiongozi aina gani na ni miradi ipi ambayo unaona kwamba afadhali yeyote atakayechaguliwa kama gavana aweze kuanzisha ama kuendeleza?
Mimi vile naona hapa Kakamega hapa, mimi ni mkaaji wa Kakamega hapa, na tumeona uongozi wa Oparanya umekuwa mzuri na uongozi pia wa Kileo umekuwa mzuri. Na sasa kwa vile Oparanya amemaliza tamu yake, aende nyumbani, waache kutuletea kibaraka. Sisi kama wakaaji wa Kakamega tumeamua tutapokea Cleophas Malala kura. Yenda anakaa hii mtaa.
Labda mipango ipi ama sera zipi ambazo kunazo kwa wakazi wa Kakamega ambao unaona itaboresha maisha ya wakazi wa hapa kaunti ya Kakamega?
Sasa kama mimi mwana bodaboda wa Kakamega, Oparanya amekuwa akitunyanyaza upande wa stika. Ukipaki tu pikipiki mbaya mbaya town umeshikwa. Na kama mtu kama Kileo alikuwa anatutetea upande wa mapikipiki, pikipiki zetu haziendi. Oparanya vibanda za wamama amebomoa hapa hivi. Sasa ndio kwa maana sisi tumeamua afadhali tupatie Cleophas Malala, yenda anajua uchungu wenye tunapitia hii town.
Sawa sawa, kidogo acha tuweze kuongea na wengine hapa, labda pengine kakangu, naomba usonge, tueleze majina yako, hisia zako ni zipi, maisha yanakupelekaje hii kaunti ya Kakamega na Kenya kwa ujumla, hususan wakati ambapo tunaona gharama ya maisha inaendelea kupanda, mafuta nayo pia inaongezwa kila siku.
Asante sana. Kwangu majina naitwa Timothy Lichina, mkaaji wa Kakamega. Mimi ni mwanabodaboda, najitimu, nimejituma kwa ajili ya maisha, lakini mahali tumefikia saa hii tumeanza kulaumiana kwa sababu ya serikali yetu ambayo imeshindwa kumudu maisha ya mwananchi. Kwa sababu mimi kwangu nimejituma, nimechukua pikipiki ya watu credit, Na hao kwa kila wiki tunalipa 3200 kwa miezi 18. So ukiona kulipa pikipiki na nyumba na watoto kusoma, tumeona maisha imekuwa ngumu. Hata vyakula tunapoangalia kwa upande wa vyakula, ugali saa hii imefika 170 korogoro moja. Haya, hii ya pakiti imefika 200. Sasa sisi kama watu wa chini tumeona tumechoka na maisha ya Kenya. Kama sioni kama kuna kiongozi ambaye anaweza ingia ndani ya kiongozi atusaidie, sababu maisha yetu mahali imetufikia tunaenda tukichoka. So ombi langu kwa serikali ya Kenya, kiongozi hasa sana Uhuru Kenyatta, angalia Mkenya wa chini, tunaumia. Ni vile hatuna usemi vile tunaweza ongea ikufikia, lakini tunaomba kama Wakenya, tengeneza maisha ya Mkenya iwe sawasawa, tuonekane sisi wote tunajivunia Kenya.
Huwezi sema kuwa hauna usemi, una usemi ambayo ni kura yako. Agosti 9 wakati utaenda kupiga kura itakuwa ndo kusema na kuchagua yule kiongozi ambaye unaona kwamba anaweza kukufaa kama mwananchi. Ni yapi haswa ambayo unataka viongozi watakaochaguliwa Agosti 9 waweze kukusaidia kama mwananchi?
Mimi kwangu ombi langu, Kenya mahali imefikia, imefika mahali pa kupatia kiongozi ambaye anaweza ona mwananchi wa chini. Na kwangu mimi, uamuzi wangu, naona serikali ya Kenya tukitaka kuchagua kiongozi, tuchague wazee, tusichague vijana, sababu wakati tumechagua vijana maisha yetu imepanda sana. Kura yangu mimi nitapatia Raila na Martha Karua, sababu mahali imefikia Kenya inataka mama na baba, sababu tarehe 9 wakati itafika, mimi naenda kupiga kura yangu, sikufi moyo kwa lolote lenye liko, ila watukumbuke sisi watu wa chini.
So kwako wewe unaona kwamba hao ndo wanaweza kurudisha gharama ya maisha chini hapa nchini?
Kwangu mimi nimeona nikipikia hao ndio wanaweza fanya Kenya irudi chini. Vile nimeona tangu tutoke 2007 mpaka saa hii, hakika maisha imepanda sana, na nimeona kwangu hao watanifaa. Yeah.
Sawa sawa, ni hisia tu za wakazi hapa kaunti ya Kakamega. Kakangu, naomba nawe usonge tupatie hisia zako, majina yako. Alafu kwako wewe unaona kwamba maisha, mafuta imepanda, watu wanasema wanalalamika kwa gharama ya maisha imepanda. Kwako wewe imekuwa affect?
Kwa majina naitwa Elfas Bruno. Kulingana na maisha ya saa hii, vijana wetu hawa, mandugu zangu hao wenye unaona wamesimama hapa hawa, wameamka asubuhi kuja kujitafutia riziki. Riziki yao imekuwa ngumu sana. Sasa kulingana na hii serikali yetu yenye tulichagua ya kwanza. Kulingana na hii serikali yetu tulichagua ya kwanza hii. Hao vijana waliamka mapema sana ukiwaona hivi. Kuja kutafuta riziki na imekuwa ngumu. Hata mafuta pia saa hii imeongezeka. Hatuwezi laumu wanakuja wanasema tunalaumu handshake. No, mimi sioni handshake. Tulichagua viongozi wawili. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Samoei Ruto wakiwa wakiongeza hii serikali. Sasa mimi naomba hivi. Hao wakiongea kama inawezekana waongee pamoja, wakuja washikane pamoja tena warudishe vitu chini, hata mafuta chakula irudi chini kidogo. Ngoja hata vijana riziki yao irudi chini, wakitoka asubuhi wanajitafutia ili wapate mapato yao ya kila siku. Inaweza kuwa rahisi. Na nikirudi kwa uongozi ndio tunaweza kutafuta sasa kuna siasa, kampeni inaendelea. Nikirudi hapa Kakamega, viongozi wenye walikuwa tunatarajia wanaweza tusaidia saa hii, wenyewe wameanza kulumbana. Kama senator mwenye alikuwa tunatarajia yeye na governor wako Kenya Kwanza wawili, kama Cleophas na Boni Khalwale UDA, wanaenda wanakombana wenyewe kwa wenyewe. Tulikuwa tunawatarajia hao wenyewe watusaidie, lakini sasa wenyewe wameanza vita wenyewe kwa wenyewe, pata na kampeni. Sasa hatujui pata hawajatupea mwelekeo. Sasa kulingana na sisi itabidi turudi chini tufuate mwelekeo wa Oparanya. Kama tutafutia mtu basi tutamfuata huyo. Juu tulikuwa tunafikiria hao wengine watatusaidia na hao bado wanalumbana. Itabidi sasa tupate mwelekeo wa Oparanya atusaidie vile alikuwa anatusaidia mwanzoni. Alafu kama ni upande wa rais, mimi kulingana na mimi upande wangu mimi binafsi kwa Kakamega hapa naweza pigia mama na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Naona kama anaweza leta manufaa nyingine ili sisi tusiumie, kulingana vile maoni yangu, kulingana na maoni yangu. Unaona? Sioni kitu kingine.
Na baadhi tu ya miradi, maana umesema kwamba ndio Oparanya amefanya kazi, lakini baadhi tu ya miradi ambayo unaona gavana atakayekuja labda pengine aweze kuanzisha ama aweze kuendeleza katika nafasi tu ya labda pengine ya kupeana ajira kwa wakazi hapa katika kaunti ya Kakamega, ni miradi kama ipi hasa?
Na nikianza na vijana wetu wa bodaboda hawa. Hao vijana hawana hata nini, hata hawana vikundi. Naomba kama na mwenye anaweza kuja, awapange ni vikundi vikundi. Awapatie at least kitu kama loan. Waanzishie maisha yao kidogo kidogo, wakifanya biashara yao wakijinufaisha. Kama business nyingine wakiendelea wakifanya bodaboda yao na Wako na kingine wametenga mahali kama biashara ya kupeleka kama miradi ya kuku, ng'ombe hizo ukiweka pamoja inaweza kuwa mzuri. Inaweza wasaidia.
Ah, okay. Na makubwa ambayo labda pengine gavana ameweza kufanya ambayo wewe unaweza sema yenyewe kweli tulikuwa na gavana na ameweza kufanya jambo zuri ni kama ipi hasa?
Jambo mzuri yenye Mheshimiwa Oparanya amefanya, siwezi mlaumu na ni gavana wangu. Sub county zote amejenga sokoni, siwezi kataa. Na hizo sokoni alikuwa kuna watu groups alikuwa anapeana ng'ombe za kuna hizi ng'ombe zilikuwa miradi ya mang'ombe alikuwa anapeana kwa vikundi pia. Siwezi mlaumu, amefanya kazi by the way. Hata kama ni watu watamdharau, mimi ni kwa upande wangu nimeona kwa streets amejenga jenga barabara zimeonekana na tunapita mzuri. Na hizi barabara ndogo ndogo. Kuna wenye watamkashifu, lakini mimi nao kwa upande wangu mimi niliona alifanya.
Sawa, na labda nirudi nyuma kidogo tu, ulikuwa umezungumzia masuala ya siasa ambapo kwa sasa kuna mpasuko ambao unaonekana katika Kenya Kwanza, ambapo kulikuwa na malumbano juzi baina ya gavana anayewania ugavana Cleophas Malala na Boni Khalwale. Kwako wewe unaona kwamba labda malumbano hayo yanaweza wafanya wote wakapoteza kura ama kwa kiasi fulani wakaweza kupoteza kura hapa kaunti ya Kakamega?
Sasa mimi kulingana na mimi pengine wangeni kulingana na manifesto yao wangenivutia mimi. Lakini sasa walikuja wakaanza kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Sasa ukienda kwa jukwaa kuongelesha wananchi utapata kila mtu ako ni binafsi wake. Unaona? Ana hataki, yani wako chama moja. Yu ama ni Kenya Kwanza. Sasa ukienda huyu ako ANC na nani Boni Khalwale ako UDA. Sasa anavutia upande wa Fernandes Barasa. Anamwambia mimi ni Mluya. Pigeni Fernandes, pigeni Cleophas. Sasa hapo unajua anatuchanganya. Atupe mtu mmoja. Unaona kama sisi kutuvutia. Unaona? Kwa kulingana kama mimi mwenyewe. Sasa yeye kulingana na wao wako kwenye Kwanza, nilikuwa natarajia pengine watupea sera zenye zinaweza tuvutia tuwapige kura, lakini hatuoni. Unaona? Sasa inabidi sasa turudi tena kwa Oparanya atuletee mtu, unaona?
Sawa sawa. So let me just talk to some of the locals here. Kaka, karibu tueleze na wewe hisia zako ni zipi? Maisha na vile vile siasa hapa nchini vile zilivyo kwa sasa.
Maisha kwa kusema kweli, maisha iko juu. Hiyo nayo serikali inatakana iangalie maneno. Aidha yenye iko sahi
We mwenyewe kulingana na wewe imekudhuru kivipi haswa, imekuaffect kivipi haswa baada ya kuongezeka kwa mafuta hapa nchini?
imeni affect kwa sababu upande wa vyakula ukienda pia kwa supermarket vyakula zimepanda. Mafuta yenye
Aina gani ambayo labda pengine umeweza kununua na ukapata kwamba bei ishaongezeka?
hii mafuta ya kupika hii, kuna mafuta nilikuwa nanunua karibu 200 na saa hii imeingia karibu 300. Sasa si unaona hiyo tayari ni effect ya hiyo mafuta kupanda.
Okay.
Sasa itafanya vyakula pia zitakuwa juu na maisha ya gharama itapanda juu, ambapo watu wa chini itakuwa ngumu kwao.
Kama mkazi ama mwananchi wa Kenya uko na usemi na usemi wako ni kura ambayo uko nayo unaenda kupiga Agosti 9. Kwako wewe unaona kwamba unataka kuchagua kiongozi aina gani ambayo unaona labda pengine atasaidia kwa kiwango kurudisha gharama ya maisha chini ya kumfaa mkazi ama mwananchi wa kawaida?
Kwangu mimi, kura yangu inatakana ilete kiongozi ambaye ako na sera ambazo zinaleta maisha ya mwananchi kuwa chini na kuwa rahisi kwa mtu wa chini kuweza kuendelea na maisha yake ya kawaida. Na lazima tuangalie sera za kila kiongozi. Sasa kwangu mimi naangalia sera, nikishaona sera zinasema namna gani na zinafaidi mwananchi wa chini, sasa ndio mwenyewe nafikiria, najua ni kiongozi gani nitapigia kulingana na sera zake.
Kwa sasa hivi nchini kuna mirengo miwili, kuna mrengo wa Kenya Kwanza na vile vile kuna mrengo wa Azimio. Kwako wewe unaona kwamba ni mrengo upi ambao una maono ama uko na zile sera ambazo zinaweza mfaa mwananchi kwa sasa?
Kwa sasa ni mirengo miwili, mrengo mmoja ndio umeshatangaza sera zake. Sasa nangojea hii mrengo ingine pia itangaze sera zake, alafu mwenyewe ni wei ni sera gani zinafaa mwananchi wa chini na ambazo zitafaidi mwananchi wa chini, ambapo huyo kiongozi ataingia katika uongozi.
Okay.
Nikishaangalia kwa hiyo sasa mwenyewe sasa nitachukua maamuzi yangu na kujua mahali penye nitaweka kura yangu.
Lakini kikubwa kabisa ambacho unaona kinafaa kufanywa hapa katika kaunti ya Kakamega, maana tumekuwa na gavana Wycliffe Oparanya ambaye amehudumu kwa vipindi viwili na anaondoka. Kikubwa ambacho unaona gavana atakayekuja aweze kukifanya?
Kitu cha kwanza, gavana atakayekuja aangalie industry ambazo zilikuwa zinafanya part of Western inafanya maisha ya mwananchi inakuwa chini. Hasa sana Mumias Sugar Company, angalia hii Pan Paper, angalia Nzoia, hizo kampuni. Alafu kitu ya pili, aweze pia.
Well, thank you. Remember, Kenyans in all walks of the world, or rather in all walks of life, are feeling a pinch, of course, after fuel price registered, or rather fuel registered an increase in a significant increase in fuel. And remember, therefore, Kenyans will have to dig deeper into their pockets. Of course, EPRA announced that an upgrade, or rather an upward increase of fuel. And therefore, today I am joined by locals in Nakuru County to whom, of course, they are lamenting over the increase of fuel prices. And also remember that the cost of living has also gone up. Therefore, I'll be able to talk to residents in Nakuru County just to tell me how they've been touched. Remember, it is evident that fuel will continue rising as days goes by. Therefore, allow me talk to Kenyans just to hear some of their views concerning things. Asante sana kwa kuzungumza na TV47. Nieleze wewe umeguzwa vipi na una vipi kuhusiana na uchumi wa taifa hili la Kenya?
Saizi maisha si rahisi, kila kitu imekuwa ngumu. Hata ukienda supermarket unashindwa what you are going to buy. Life is not even easy. Kila kitu imeenda juu. Surviving saizi iko very low. Tunashindwa hata tunaanzia wapi. But we are hoping that the next government at least ita levelize vitu na kila kitu itakuwa sawa.
Labda tuweze kulaumu nani hasa?
Kama department ya mafuta saizi inaongezwa bei na tunatumia vehicles every day. So hiyo department kama wanaweza tushughulikia tuta appreciate sana, na pia wenye wanahusika na tuseme mambo ya food, kila kitu tunaomba tu watushughulikie kama Kenyans. Yeah.
Ukiwa kama Mkenya, ni nini hasa ambacho labda umeguzwa nini hasa, hususan wakati ambapo unazungumzia kuhusiana na bei mafuta? Tunaelewa yaliweza kuongezwa bei, ni nini umeguzwa vipi hasa?
Upande wa food because I have kids. Yeah.
Shukran. Niweze kuzungumza nawe kwa sekunde za kuhesabu. Nieleze wewe kama Mkenya na kwanza kama mwanabodaboda umeguzwa vipi na unaona vipi kuhusiana na uchumi wa taifa?
Asante. Kwa majina naitwa Mwanda Steven. Steven Mwanda ni msemaji wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru na pia ni mpiga kura katika nchi hii ya Kenya. Langu kwanza, ningeomba serikali, mahali maisha imetufikisha sasa, tunaona imekuwa ngumu sana. Ukiangalia saizi bei ya mafuta iko juu. Saizi ukiangalia tunauziwa lita ya super 159. Na umesikia serikali inasema bajeti yake imesukumwa mpaka mwisho, ni kumaanisha kuanzia next month wataondoa ile subsidy ambayo imekuwa ikibalance bei ya mafuta. Na hii mafuta si Kenya peke yake. Nimeona katika nchi zingine mafuta iko juu zaidi ya ile yetu mahali iko. But tungeomba serikali, miaka kadhaa zilizopita walichimba mafuta hapa Turkana. Mbona tusikuwe tunatumia mafuta yetu hii hapa Turkana ndio tuweze kubalance? Tunajua dunia nzima gharama maisha imepanda, but kuna vitu zingine ambazo serikali inaweza angalia, tunaweza fanya. Ukiangalia kama vitu za agriculture, saizi ukienda supermarket mkate inapanda kila siku. Mbona serikali isinvest katika agriculture ili gharama ya maisha iweze kushuka? Tuna import vitu zenye hatutakani tu import kutoka nje, na hii ndio unaona inachangia wananchi wanaumia. So tungeomba hii serikali ambayo inakuja, sababu tunaenda uchaguzi, ile serikali iko sasa inaondoka. Hata tukisema tuko na siku kama 50 na kitu twende uchaguzi, katika ile serikali inakuja na wale tunaona front runner wawili, sababu hao ndio tunaona mmoja wao atatengeneza serikali, aweze kwanza, kitu ya kwanza kuangalia gharama ya maisha. Jambo la pili, tuko na mafuta hapa Turkana, wajenge refinery. Hii mafuta yetu yenyewe, badala tuko tunauza mafuta nje, hii mafuta itengenezwe hapa iweze kutusaidia sisi hapa ndani. Jambo la pili, katika agriculture, serikali iweke pesa mingi katika agriculture, tuache kuimport hizi vitu zenyewe, tukuze hapa nje ili hii maisha iweze kurudi chini. Ukienda supermarket kila siku, ukienda leo unapata kitu imepanda. Something funny, vitu ile haijai panda mpaka sasa inapanda. Kiberiti, miaka zote kiberiti haijai kuwa bei kali, chumvi haijai kuwa bei kali. Saizi ukienda huwezi nunua hata chumvi. Ukienda saizi sabuni haijai kuwa bei kali kuliko sukari. Lakini sasa ukienda sabuni ni bei kali. Sabuni kilo 1 ya Menengai inatoka almost 180, sukari kilo 2 inatoka almost 150. So unaona hizo ni vitu ambazo serikali inaweza jaribu. Kitu kama sukari, tuko na industry hapa ambazo zimekufa. Serikali invest ifufue hizo makampuni. Yes.
Labda unieleze tulaumu nani hasa?
Lawama, tutalaumu mtu kwa saizi kulingana corona iliingia. Na hii corona wakati imeingia imechangia hii maisha kukua mahali iko. Jambo la pili, tuko na vita ambayo imekuja kati ya nchi ya Ukraine na Russia, pia zimeweza kuchangia. So hatuwezi laumu mtu yote kwa sasa, but chenye tungeomba serikali kupitia institution zile ziko, hizi ni vitu ambazo wanaweza shughulikia, na tunaomba ile serikali inakuja iweze kuangalia. Pia tunaomba Serikali iko kabla imalize hatamu yake, hii subsidy ambayo imekuwa wakipeana waendelee kupeana, sababu wakiondoa, hata kama wanalia bajeti yao inaruka, lakini wakiweza kuondoa gharama itapanda zaidi kuliko venye iko, na hatutaki iende pale. Ukiangalia mwananchi wa kawaida ameumia sana, ndiye alikuwa ameanza kurecover kutoka kwa COVID. COVID-19 ndio hiyo imeanza tena kupanda, na huyu mwananchi ndiye alikuwa anaanza kurecover katika uchumi. So tunaomba serikali iweze kutusaidia kuangalia hizi vitu.
Na pale ambapo umesema tunayo mafuta hapa Kenya na hivyo basi inafaa labda kuweza kuwa na viwanda za refineries, wewe unaona ni hasa wanafaa kuangazia swala hilo? Manake labda watu hapo mbeleni wameweza kuangazia, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyiwa. Wewe unaona ni nani hasa anafaa kuangazia swala?
Jambo la kwanza nataka kulaumu waziri ambaye alikuwa hiyo department, sababu hii ni vitu ambayo ingewezekana na katika policy zake zingeweza kufanyika. Nafikiri yeye hakupeana mambo ya refinery kama priority katika bajeti yake, na unajua bajeti huwa inaenda katika parliament inapitishwa. Ukiangalia wao hawakuweza kuiweka kama priority. Ingekuwa kama priority, nafikiri saizi hatungekuwa tunalaumiana. So pia tunaomba kwa serikali itakayokuja, waziri ambaye atakuwa na deal na hiyo department. Ukiangalia kuna vitu mbili ambazo ni za muhimu sana ambazo lazima ziangaliwe, zinaweza changia uchumi kurudi chini. Tuko na stima na mafuta. Hizo vitu mbili zikienda juu, gharama ya maisha lazima itapanda automatically. So tunaomba waziri ambaye atapewa hiyo department ambao wanaingia wakuja watusaidie, sababu yule aliyekuwa mbele ni kama hakuwajibika katika kazi yake. Yes.
Shukran. Kauli yako babangu, karibia hapa uweze kuniambia wewe umeweza kuguzwa vipi na uchumi wa taifa hili unauona vipi?
Kweli kabisa. Naitwa Benson Sande Baresia. Uchumi wa nchi umesambaratika kwa sababu ya kukosa kuheshimu katiba na kufuata sheria iliyopo. One may ask, where did the rain started beating us? The rain started beating us at the point of nullification of 2017 election and lack of adherence to the rule of law. Later on, we came up with the handshake that we didn't know or understand what was the meaning of handshake. Sasa hivi mahali ambapo Kenya ipo, kama ni legacy yenye inawachwa na Bwana Uhuru Kenyatta, it is one of the worst and wicked legacy that one can leave from power. Look at the illegal appointments of the pharmacy boards and advertisement of pharmacy of health yenye Amoth anatawala. Badala ya kuconfirm mtu kuwa director, you are advertising that position. It is because of bad governance. Number two, we are crying about Russian war. Food ipatikani, mchele itapatikana, ngano itapatikana. The truth is we don't import grain from Russia. Tunaletewa na Egypt. Why can't we have our own grain here? Because we have enough climate, good climate, that we can grow our own food stuff here. Why are we importing food? Because cartels are dominating the industry. And one of the cartels that are now have now brought down this country are the two guys in power. And we are coming with other people claiming they are coming to better the lives of Kenyans. You know very well that you have taken money from cartels. You are now in politics. Look at cost of fuel. It is escalating daily. Just here in Ngamia 1, we were told we have a lot of fuel there, but we are not seeing it. But because of the dominance of the cartels in the industry, my friend, we are sad that Kenya is ailing because of greed and corruption. Please, if you know you are vying for any position to bring back what has ailed this country, I'm very sorry for you.
You as a Kenyan, tell me how you probably have been touched. I understand that fuel prices have gone up. Of course, generally everything had gone up. How have you as a normal mwananchi been touched?
Okay, it has not been easy being a father and a parent and also a leader that everybody in the society is crying, okay? And all these people are coming to you for solution. Ukiona watu wanakuja kwako kwa sababu uchumi umesambaratika, makazi zimekwisha, tumehepea corona, tumehepea so much excuses. As long as there's a government, we expect things to run. But now things are not running because there has not been government for the last 5 years. Kila mtu anaogopa kufanya kazi. President is a lame duck president. He cannot execute anything. We don't see much from him. Corruption all over in KEMSA. Hakuna kazi. Hakuna kazi umetufanyia, boss.
All right.
Umeangusha nchi.
Thank you. Therefore, remember those are residents in Nakuru County, of course, explaining or rather lamenting over the high cost of living. Remember, EPRA announced an upward review of fuel, and therefore they say it has been hard, life has not been easy, and this is a story, of course, I'll be keeping an eye on. Remember, Kenyans from all walks of this world have, all walks of this life have also lamented over the food prices. Of course, they say that going to the supermarkets, everything is hiking every single day. Therefore, this is a story that I'll keep an eye on, and of course, I'll be able to keep our viewers posted to what will be unfolding here in Nakuru. Therefore, for now, we go for a short break, and later we shall come back.
You are watching TV47, the home of untold stories. Trison School of Medical Health Science and Technology. We offer highly competitive courses tailor-made to suit your needs. These include certificate and diploma in theater technology, medical engineering, nutrition and dietetics, science lab, health records, environmental health science, counseling psychology, applied biology, social work and community development, information and communication technology, community health and HIV/AIDS management, health services support, among others. Intake is ongoing. Register now at our
Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe.
Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user.
After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying.
Disability comes at different stages of life.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. The next set of millionaires are farmers. As we know, agriculture has been and still is the backbone of our economy. As we traverse the different counties to meet different farmers, we ensure to get the story of how they started farming and even how they continue to penetrate the market and overcome the challenges.
Hapa, the reason why niliweka goose na si ducks. Goose, they are very easy to maintain.
A lot of farmers keep on calling, inquiring whether you're supposed to raise some seeds in the nursery or you're supposed to do them directly in the field.
The greenhouse helps us control the temperature because the temperature needs to be between 28 to 32 degrees.
Walk this journey with us every Sunday at 6:30 p.m. It's no secret, construction ain't cheap. But how do we make it affordable? Different individuals are finding ways of cutting down cost by use of pre-stressed slabs other than reinforced concrete, recycling plastics to make pavers,
The brick is stronger, it's cheaper, and it's lighter.
And recycling wastewater in your household.
What happens to my waste from the washroom, the solid waste, all that can break down.
Those are just